Thank you. Asante. Mimi naitwa Kelvin Mwachi na mimi nataka kuunga mkono Mheshimiwa Raymond Omollo. Hawa watu wa ukora wa kuforge kufanya drama za kidnapping. Mtu anajifanya amekidnapiwa, anaenda anajiwekelea maugonjwa hakuna, anajipata hospitalini, analeta commotion, analeta stress kwa wazazi wake, anaamsha rapsha kila mahali. Wakati anapatikana ako kwa kitanda kwa hospitali, wamepima yeye, madaktari wanatafuta ugonjwa wapati, wameangalia yeye kila pahali mpaka ndani ya makenda, hakuna pahali ako na injury, na mnatangaza hapa ati serikali ina kidnap. My friend, hata mkileta hizo madrama, hata mkileta hizo mamichezo, ukora ya kidnapping haifanywangi na serikali and na imethibitishwa. Serikali haikidnap mtu yeyote, na ikikidnap they take those people to the cell na sheria inafuatwa. Hii ukora yenye mmeanza kudanganyia serikali ati mnafanya vipindi, mnatoka mnaenda kufanya maandamano, mkiona hamjafanyiwa kitu mnajipeleka kwa mahospitali, mnajipeleka kwa vichaka kukaa huko kuarizwa na mafisi, ndio ati isemekane serikali. Mutaaibika my friend, na mutakuliwa marisasi, mutakufa. Hiyo ushenzi, it must stop. The government's responsibility is to take care of Kenyans and that is exactly what the Ruto government is doing. Tumegundua ujanja ya watu hapa, wanataka kuleta sarakasi zingine ati ndio wafanye wapate sympathy. Wewe umeweka mama yako kwa stress kwa vitu za ukora. Mama mzima mpaka Maraga retired confused chief justice anatoka kwake anaenda kukaa kwa nyumba ya Mathare ati anahurumia familia, wana demand serikali na mwenye wana demand atolewe na serikali amejipeleka kwa kitanda, amejipeleka kwa amekuliwa na maumbu huko, ameenda kujilaliza, wamepima ugonjwa wapati. Shame on you. Shame on you, Lichuma, and your family and the entire your generation. Stupid man, how can you do such a thing? Alafu unataka kudanganyia serikali ati ndio serikali ilikuwa ni popular. My friend, Ruto is tuta. Raymond Omollo in the next government is going to be a senior man. Hiyo upuzi mtachezea sisi. Serikali iko imara.